Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ni siku karibia ya 4 kama si ya 5 tangu sakata la Diamond Platnumz kununua ndege lilipoenea sana, na kumekuwa na mastori mengi sana, maana wengi tunafahamu hawa ni pande mbili ambazo zimekuwa zikivutana sana. Basi utazungumzia upande wa Harmonize ambao ni Konde Gang, lakini pia utakuja kuzungumzia upande wa WCB ambao ni kwa bwana Diamond Platnumz ama Nasib Simba himself. Sasa upande wa Nasib kuna mtu anaitwa H Baba, kuna mtu anaitwa Baba Levo, ndio ambao wana nguvu na wanapushi sana. Hata hii siri ya kujua kwamba Diamond Platnumz ananunua ndege, basi tuliijua kutoka kwa Baba Levo, mtu wa karibu kabisa na Diamond Platnumz kwa sasa. Lakini vivyo hivyo mtu ambaye amekuwa akipinga kwa nguvu zote ni Mwijaku ambaye tunafahamu yuko upande wa Harmonize kwa sasa. Na kubwa zaidi ambalo amekuwa akilifanya Mwijaku ni kukaribia kupinga kila kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Amezungumza mengi kwamba ndege hiyo watu wakipanda basi wanaweza akaenda kutolewa kafara. Si ndege salama sana kwa Watanzania na staff kama hizo. Ni maneno ambayo kwa ukiuhalisia hata ungekuwa wewe yangekuvunja moyo, yangekukatisha tamaa, lakini pia yangekuumiza zaidi. Sasa Diamond Platnumz bwana, huyu mwamba sijui yeye ana moyo wa namna gani. Ni kama ameamua kumjibu hivi Mwijaku na timu nzima ya Konde Gang na kuachana kwamba hata wasipopanda wao ndege si yao, watapanda wao wenyewe na si wao ambao ni wapumbavu wasioelewa kitu chochote. Haya maneno yamekuwa yakizungumzwa sana na timu ya WCB, wakati huku Konde Gang kuna maneno mazito pia ambayo yanaandikwa na mtu mwingine pia ambaye amekuwa akisisitiza kwamba kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz amekuwa akiziba riziki za watu wengine, lakini Mungu anafungua kwa upande wao. Aliziba riziki za Harmonize, sasa hizi kamfungulia akiwa peke yake. Lakini pia yeye Mwijaku amethibitisha vitu hivyo kwamba ukiziba riziki za watu bwana, kuna muda ambao Mungu anafungua milango mingine. Sasa kuna sehemu ameandika, anasema kuna wakati unapoziba riziki ya wengine kwa makusudi, basi inawezekana kabisa kwamba pia tunachelewesha baraka zetu au za kizazi chetu kijacho. Kuna wakati watu tunawaamini ndio wanaotamani maanguko yetu, wanafurahia udhalili wetu, shida zetu zinawapa ahueni. Tunapoanza kuinuka, wanajibidiisha kutukalisha tena chini, huku wakitupatia huruma ya mamba. Kuna watu midomoni mwao zimejaa sifa zetu mbaya, kwao hatuna jema hata moja. Kila anayetuulizia hupewa ubaya wetu zaidi. Kuna watu wanatuogopa, wanatuchukia, wanatudharau na kadhalika kwa sababu ya maneno ya kuambiwa na mtu mwingine. Si ajabu kuna mtu humpendi kwa sababu ulisoma ama ulisikia tu habari zake mahali. Kuna wakati wanaotuchekea na kututia moyo ndio wanaotung'ong'a kwa roho ya inda na tari, hufuchama unafiki moyoni kwa kupambana na kupamba tabasamu la wema usoni mwao. Tusiwe waja na wanafiki wa namna hii. Mungu atujalie upendo wa kusaidiana, moyo wa kufurahia kuinuka kwa wenzetu na kuwainua bila hofu, kwani kwenye maisha tunategemeana katika namna ya ajabu sana. Amin. Aka taja hapo jina lake, huku pia watu wengine wakisema kiuhalisia sisi wenyewe pia tunafahamu kwamba wewe na wewe ni moja kati ya watu ambao tuna habari zako kwamba unazuia riziki za wenzio na unachukia wenzio pasipo sababu. Hakika ujumbe uliouandika hapa Mwijaku ungekuwa unautenda, basi huenda kusingekuwa na ubaya kabisa ulimwenguni. So ni kama mtu amekuja kumjibu tena, kwa sababu hata katika interview walioifanya Ambayo walikuwa na saini deal moja kubwa kabisa na Matata, bado alimzungumzia Diamond Platnumz kwamba ni moja kati ya watu ambao tusipokuwa makini wanaenda kuliangamiza taifa, tusipokuwa makini wanaenda kutupeleka sehemu mbaya zaidi. Lakini wafuasi pia wa WCB wamesema si lazima wewe Mwijaku upande hii ndege, maana amekuwa akisisitiza kwamba oh, ni second hand, hawana pesa, hawana hela ya kununulia hiyo ndege, kwa hivyo wataenda kununua scrapers au watakuwa wanaenda kununua used ambazo zinaweza kuleta mahatarishi kwa Watanzania. Lakini mlengo mkubwa wa Diamond Platnumz pamoja na WCB kwa ujumla, Sallam SK aliweka wazi kwamba hii ndege wanainunua kwa sababu ya kufanyia safari zao za nje, lakini pia kwa ajili ya kukodisha, kwamba haitokaa tu hivi hivi, bali itakaa pia ili ifanye biashara, kwamba itakuwa inakodishwa kwa watu tofauti tofauti wanaotaka kuitumia, wanaotaka kusafiria, ili biashara izidi kuzunguka na kuendelea zaidi. Ikumbukwe tu kwamba kupaki ndege katika viwanja vya ndege kuna gharama ambayo unalazima uilipie, lakini service kile inapofanya safari lazima ifanyiwe service, so ni gharama kubwa sana kumiliki ndege. Mbali na ile hela tu ama pesa ambayo unaitumia kununulia hiyo ndege husika, bado pia kuna namna ya kuihudumia punde utakapoanza kuimiliki tayari. So Diamond Platnumz ni kama ana safari ndefu kidogo na ana safari kubwa ya kujitoa na ya kutumia pesa kubwa sana katika kuitunza hii ndege yake pendwa kabisa ambayo WCB wamekuwa wakiisubiri kwa hamu sana. WCB wamekuwa wakiotea muda mrefu sana, wamekuwa wakisubiri kwa hamu, na tayari Baba Levo amethibitisha kwamba hiyo ndege kabla ya mwezi wa 8 itakuwa tayari imeshatua ama imeshaingia nchini Tanzania. So ina maana kwamba kwa lugha moja ama nyingine ni kwamba Diamond Platnumz ni kama ameshakamilisha asilimia kubwa zaidi ya malipo ya hiyo ndege. Na kama unavyojua, mzee wa michongo, mzee wa mipango na mzee wa kutafuta masoko, lakini na staff kama hizi zote ni kama kawaida yake. Huyu ni Mr. Bwana Sallam SK. Huyu ndiye mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine anaenda kudeal na hii issue ya ununuzi wa ndege hii, lakini pia ndiye anaenda kudeal na kila kitu kinachohusiana na kulipa soko, lakini pia na kutafuta watu ambao watakuwepo kwenye ndege hii. Mimi nadhani ni vyema kuungana na kauli ya Sallam SK pamoja na Diamond Platnumz kwamba hii ndege inaposhuka Tanzania inatoa fursa kwa watu wengine kibao. Kuna ajira zitatoka hapa. Rubani huenda tunaweza tukaajiri ambao wamekuwa humu humu ndani, japo ni wachache sana. Kama atapatikana pia itakuwa ni jambo jema kabisa. Lakini sambamba na hiyo inaenda kufungua mipaka ya watu kufanya biashara, kwa sababu itakuwa ni ya kukodishwa. Mtu anaweza kasafiri nayo kwenda Kenya, Uganda, Rwanda na nchi zingine jirani, kipindi ambacho haitokuwa busy kwa safari za Diamond Platnumz. Imesadikika kwamba jamaa kwa mwaka wanatumia billions of money kwa ajili ya tickets tu za kwenda nje na kurudi ndani kwa sababu ya safari zake za mara kwa mara. Utasikia leo yuko South Africa, leo utasikia yuko wapi, leo yuko Marekani, mara Uingereza na mambo mengine kama hayo. So amesema ili kusafiri safiri na hizi ndege tena, ukiangalia ni ile business class ama first class, kwa ni bora wakapunguza gharama hizo kwa kununua ndege ya kwao wao wenyewe. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV popote pale ulipo. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Share na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.